Bwana mkubwa akakubali kuhusiana na ile swala la mfanyakazi nyumbani.
Sawa, hamna shida kipenzi. Yaani imekuwa jambo la heri sana. Yule nilikwambiaga karibu anamaliza mkataba wake. Amemaliza juzi, basi ni ananisumbua anataka kazi.
Usiniambie. Si ndio yule ulioniambia kwamba ni msafi?
Eh, huyo huyo.
Eh, shoga yangu basi fanya mpango aje leo leo.
Ngoja niongee naye, nitakujulisha hivi karibuni.
Aya, sawa, bye.
Okay love.
Aya.
Ni hatari. Hivi watu wa mabinti huku mtandaoni wanafanyaga nini? Cheki. Ni shida kama huyu. Kama huyu Utazania ana wazazi, yani huyu si ana wazazi kabisa huyu. Mbona kama maajabu leo. Si harufu ya chakula hii. Huyu mkwe leo amekuwaje leo mpaka ameamua kupika? Huyu mjomba wangu kamfanya nini huyu mkwe? Hapikagi huyu. Ni shida. Na huyu mkwe wangu angeacha huu uvivu wake, akawa anajishughulisha na mambo ya kupika. Anapika chakula kitamu jamani. Chakula kama cha hoteli ya nyota 5. Ni uvivu tu ndio unamponza. Siamini, ngoja kwanza nikamwangalia. Hii haiwezekani. Haina shaka.
Mjomba, niambie.
Yaani mkwe, leo umenifurahisha hatari. Yaani katika siku umenifurahisha ndo leo.
Usijali mjomba. Nataka wewe na mume wangu mle mfurahi kama yeye anavyonifurahisha.
Kivumbi leo. Yaani mkwe, sasa acha mimi niende nikaandae meza. Wewe endelea na mambo ya jikoni. Sawa mkwe wangu?
Ah, mjomba, hata usijali, utafanya vyote peke yangu.
Usiwaze.
Wewe subiri chakula kiive.
Yaani mjomba usiwaze. Yaani mimi namaliza kila kitu leo.
Usijali mjomba.
Mjomba kwa jinsi ulivyotufurahisha. Yaani
Sawa mjomba, basi ngoja chakula kiive hapo.
Hamna shida mjomba wangu.
Haya. Hello?
Hello Husna. Sasa yule mtu nilimwambia akasema atakuja.
Eh, kipenzi.
Nadhani kama atakuwa kuna kitu hajakielewa vizuri, basi nimempatia namba zako atakupigia.
Aya, sawa, asante.
Sasa kazi kwako tu.
Aya.
Okay.
Mume wangu kipenzi,
Aha, mke wangu.
nina habari njema za kukupa. Yule mdada wa kazi amepatikana na ni mtanashati, msafi. Alafu pia kuhusu gharama zake ziko ndani ya uwezo wako, ni zile zile.
Oh, ni kweli. Ni habari njema hizo. Natumai usiku wa leo nitakula chakula pendwa kilichopikwa na mke wangu.
Usijali mume wangu, hapa hivi nakuandalia chakula cha mchana na pia cha usiku utapata. Nitakuletea hadi kazini mchana huu.
Wow! Jamani kipenzi, ni kweli.
Ndiyo mume wangu, usijali.
Basi sawa, kwa vile nilivyomisi chakula chako, natumai mimi nitafika mwanzo kabla yako.
Tuone nani atamwahi mwenzake.
Basi sawa mke wangu, baadaye.
Aya, bye mume wangu.
Bosi vipi? Ndio muda wa lunch?
Hey, kama kawa, ila leo ni ya utofauti kidogo.
Utofauti gani?
Kwa kuwa leo sitoenda na wewe kama kawaida yetu,
Ni kweli tofauti. Haya, kwa hiyo unataka kwenda na mimi?
tutaenda kesho. Leo naenda kula nyumbani, na huenda ukawa ndo utaratibu wangu wa kila siku.
Mjomba. Niambie.
Leo naona ni shamba shamba. Siamini.
Karibu mjomba.
Asante. Leo ni timbwili leo.
Unaonaje?
Leo
Atakuwa nani?
ngoja nimwangalie.
Sawa.
Mke wangu,
Pole na kazi.
asante. Si nilikwambia nitafika kabla yako. Vipi mjomba?
Fresh yangu.
Umeamini maneno yangu?
Umefika wakati maalum.
Nani?
Inatosha mke wangu. Yaani harufu nimesikia tu. Mimi najua umenipikia chakula kitamu. Najivunia hiyo.
Karibu.
Asante, mimi ni mgeni wa Husna.
Haya, pita ndani.
Cha kukwambia ngoja nionje chakula kwanza, afu nitakwambia kikoje. Lakini na imani kitamu.
Mgeni wako.
Karibu. Nikusaidie nini?
Asante dada. Mimi naitwa Jamila, nimeelekezwa hapa na meneja wangu kwa ajili ya kazi za ndani.
Meneja. Oh, okay. Karibu sana. We Ada.
Naam mama. Mke wangu, mkaribishe mgeni.
Mjomba.
Niwekee mboga.
Anko, nini shida?
Si unajua mfupa una ulimi mjomba.
Karibu. Twende nikuonyeshe mazingira.
Yaani usijali mkuu wangu, usijisumbue, usijichoshe. Karibu jamani, karibu. Jisikie uko nyumbani, sawa?
Naomba niwekee mboga.
Amani inapotea, furaha inapotea, amani inapotea. Muda na Familia inakosa utulivu, hata hizo mbivu ukakosa na ukatoka kavu. Wahenga wanasema mwanamke mjinga hupoteza ndoa yake kwa mikono yake.